Hii ambayo inakwenda kutokea VAR Simba Sports Club katika robo finali na Orlando. Tuna uzoefu huo, hatujai kuishuhudia katika uwanja wetu hapa. Pia hii unaizungumziaje? Unaitazamaje?
Ya, bana nikwambie katika vitu ambavyo kwanza vimenifurahisha ni hiki. Unajua dunia ndio hiyo tunakwambia, dunia saizi imekuwa kama kijiji. Anything kinachofanyika Ulaya hakiwezi kuchukua miaka 10 ndio kije Tanzania. Unaweza ukashangaa ndani ya kwani sasa hivi VAR tangu imezinduliwa haijafika miaka 10 tayari Tanzania tunaenda kuishuhudia. Kwa hiyo sasa hivi hata ile mpira unavochezwa tusijiweke kwenye makundi kama ya zamani kwamba sisi hata wakija hapa Brazil watatufunga tu. Hapana, Simba wamecheza na wale Sevilla hapa waliwasumbua.
Ya kwanza aliema
Umeona? Sio kwamba ndio Simba alifungwa, lakini uliona uwezo alioonyesha kwamba mpira sasa hivi unachezwa katika level yani level inakaribiana, yani kwamba kinachofanyika Ulaya hakina tofauti sana na huku. Ni mazingira tu, we uko Ulaya, huyu yuko Afrika. Sasa ukija kwenye VAR, nafikiri Tanzania TFF itumie jicho kubwa sana katika kujifunza hapa. Naamini wana ofisa mmoja ambaye atakuwepo sehemu pale, watajifunza vitu vingi. Nilikuwa nazungumza na Madadi, ananiambia VAR kutumika kwenye ligi ya Tanzania ni gharama kubwa sana.
ndio.
Nikamwambia ni bora tukaanza kujifunza sasa hivi. Kumbe hata VAR inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi, tukija kuinani tu tunaifurahia, sio tunaiogopa sasa. Kwamba itafika wakati sisi ligi yetu inapanda thamani, tutaitumia tu, dunia ndio inaenda huko, tutaitumia tu.
Ndio.
Kwa sisi thamani ya ligi yetu inapanda kila msimu, kila msimu. Sasa hivi naona bingwa anaenda kuchukua milioni 500. Sio ndogo hizo. Na ukiangalia ni hatua kubwa kutoka kwenye milioni 80 mpaka huko ni mbali. Kwa hiyo unaweza kushangaa hatua nyingine ikapigwa bingwa akachukua hata bilioni 4. Investment ikiwa kubwa, VAR kwa nini isiwekwe? Kwa hiyo kwa hii ya VAR narejea tena kwa Simba. Wasicheze na mwamuzi. Yaani namaanisha nini? Kwamba uwanjani ile fikra kwamba kuna VAR labda hiki kitatokea, pana. Wacheze with confidence ile ile kwamba VAR isiwe sababu ya wao kuathiri kisaikolojia, kutoka mchezoni au kwa sababu kwanza VAR ina msaada mkubwa kwamba itafika wakati utafanyiwa tukio ambalo utaona wewe watu hawatoliona, wataona kawaida, lakini kumbe tukio ambalo unastahili wewe kupata mpira advantage kwako wewe, mpira wa kutenga, likakusaidia kwa sababu kuna VAR. Nafikiri itaenda kugain ile confidence ya Simba. Kwanza ni mara ya kwanza inafanyika na wao ndio timu ambayo imefika. Unajua Simba wamefikia mafanikio makubwa.
Ni kweli kabisa.
Hayo yote atakaye kuja kuyabeza ni huyo mtu ajui mpira tu.
Ni kweli.
Lakini itabaki kweli kwamba Simba anafanya vizuri. Leo hii VAR inatumika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingapi uwanja huu umejengwa?
Haijawahi kutumika kwa mara ya
Haijawahi kutokea tangu imezinduliwa hiyo, tumeona kwenye World Cup huko kwenye mashindano makubwa, lakini sasa Tanzania ndo tunaenda kutumia kwa sababu gani? Simba inashiriki. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho tunaenda kutakiwa kufanya ni kujifunza.
sawa sawa.
Tunatakiwa tujifunze sana. Yaani unajua wenzetu sio tu VAR. Tumwangalie yule mwamuzi anayechezesha. Waamuzi wetu inabidi wao wanajifunza, waamuzi wanaochezesha pale ndani wanaanza kuyabaini vipi makosa, kuna wakati iweje. Unajua hizi kazi ni za kujifunza kila siku, kila siku. Ndio nakwambia kuna kazi hazina ma legend. Yaani mtu kama mwamuzi akijiita yeye ni legend kwamba hana cha kujifunza, mimi nitamshangaa. Sheria ni 17 lakini kila siku watu wana vitu vipya vinakuja.
Siku inabadilika, vitu vinaongezeka.
Kwa sababu leo hii wewe imagine mwamuzi kwa miaka ya 90 na kitu umpe achezeshe mechi sasa hivi wakati kuna VAR, ataona vitu vipya. Kwa hiyo anahitaji kujifunza. Dunia inakimbia sana.
Na ni kweli.
Same apply kwenye kazi yoyote sasa hivi. Kwa hiyo tusiishie tu kusema tumemaliza kila kitu. Hatujamaliza. Tunakuwa. Kwa hiyo tuchukulie kama sehemu ya kukua. Inaweza ikawa VAR inatumika Tanzania, lakini mwamuzi kama Frank Komba akikaa nyumbani naye anaangalia ile mechi au yuko pale uwanjani anaangalia, kumbe kuna maeneo ambayo natakiwa nirudi niangalie kwenye video, kuna maeneo ambayo ni baini mimi mwenyewe. Kwa sababu ile VAR inamsaidia mwamuzi tu.
Kweli.
Mwamuzi sasa naye anatakiwa aoneshe utashi wake. Umeona?
Kwa hiyo Khalid, hapo vipi Simba sasa ana nafasi ya kwenda mbele? Inaweza pia hiyo ikawa nafasi au sio nafasi kwa Simba
Simba ina nafasi ya kwenda mbele.
ya kwenda mbele.
Japo mimi ni mtu ambaye nilipata bahati ya kutembea baadhi ya timu za South Africa. Wenzetu wana uwekezaji mzuri sana. Technically unakuta timu kama Orlando usitarajie ina benchi la ufundi la mtu mmoja tu. Yaani leo hii Orlando tayari na watu waishakuja kuiangalia Simba, waishajua. Yaani si ajabu, usishangae hata mechi ya Simba na Coast huku au Simba na wanavocheza, watu waishaifuatilia, wanajua Simba ina strength ipi, ina udhaifu. Nakupa mfano mmoja mzuri.
Mechi ya Simba dhidi ya no you, nani wale wa Botswana wale nani Jwaneng Galaxy. Mimi nimeenda Botswana, nimekaa mwezi mmoja kule. Ligi yao nilikuwa napata bahati ya kuangalia baadhi ya mechi viwanjani kabisa. Wenzetu wame advantage sana, wana invest kwenye mabenchi ya ufundi. Yaani wewe leo hii sisi Simba ili iwe bora au Yanga iwe bora tusajili jitu kama Bangala, sijui kama wenzetu wana invest kwenye mabenchi ya ufundi. Kwamba huyu kocha ana uwezo gani mpaka tunampa timu ya taifa au timu klabu yetu afundishe, ni kocha kweli ambaye ana uwezo wa kuanticipate, yani ana uwezo wa kubaini matukio ya mpinzani haraka mara nyingi zaidi, akawa na mbinu nyingi zaidi pia vile vile. Umeona? Lakini hawi mmoja, wanakuwa na watu wengi ambao wanamsaidia. Wewe ukitaja benchi la ufundi la timu ya Tanzania usikia kuna kocha, kocha msaidizi, umemaliza. Lakini wenzetu kuna kocha, kuna makocha, kuna makocha, wapo jukwani wanasoma mchezo, wanampa taarifa mzee pale. Bana wewe fanya hiki fulani ana kwa ni rahisi kubaini makosa. Mfano mzuri mechi ya Simba na Jwaneng, kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye kwenye simu, rafiki yangu mmoja, anambia hii mechi ya Simba na Jwaneng itakuwa mechi ngumu sana kwa Simba wasipoangalia. Jamaa ambia hamna, wale hawajacheza ligi muda mrefu wale. Ah, wale tunawapiga tu. Ni shemeji yangu nilikuwa namwambia, akadhani masaka, nikamwambia ndugu yangu, hakuna mechi nyepesi. Kitu ambacho nachokitamani kwa Simba, wasidharau mechi hata moja.
Sawa sawa.
Hakuna mechi nyepesi. Simba wameingia kule ugeni, wameshinda goli ngapi? 2.
Mbili.
Jamaa ananipigia Simba, mwanangu unaona Simba noma, naambia kweli Simba noma, lakini angalia ile mechi baada ya Simba kushinda goli 2, jinsi wale jamaa walivyokuwa wanawasumbua.
Ndio. Walivyoreact.
Walikuwa wanayajua mapungufu ya Simba.
Sawa sawa.
Sema kuna wakati walishindwa kuyatumia kule.
Ndio.
Imagine wao wamefungwa goli 2 na Simba, wanakuja da wanafungwa tena goli la 3.
Ndio.
Katika kitu ambacho nilikiona ni utoto Simba wamefanya kuidharau ile mechi baada ya kufunga goli hapa. Simba walikosa magoli mengi sana hapa.
Anakumbuka.
Sana.
Kina Lali Bwari.
Kina Rally Bwalya, Morris mpaka na muda wa kuchezea mpira anazunguka. Angalia wale jamaa, mtu anatoka sabu anaingia anaenda na kufungia goli 2 within 10 minutes. Unataka kusema hiyo ni vitu vya kubahatisha? No, watu wana mbinu. Simba ilikuwa na udhaifu kwenye mipira iliyokufa, mipira ya kutenga, mipira ya kurusha. Simba ilikuwa na tatizo hilo.
Sawa sawa.
Ndio maana yule kocha anawaambia, ndio maana alipata ujasiri wa kuzungumza kwamba kule nimefungwa na timu dhaifu, lakini anaamini katika falsafa zake kwamba bado na uwezo wa kushinda tu.
Sawa sawa.
Kaja kasawazisha hapa, kapiga Simba goli tatu hapa. 3-1.
Kila moja
Wanaondoka kwa aggregate, Simba wanaondoka kwa magoli ya ugeni wale jamaa wamepata. Ni mbinu. Alafu sasa nafikiri hiki kitu Simba wamekinoti. Sasa hii ndio inakupa picha kwenye mechi hii. Obviously Simba alitolewa na Kaizer Chiefs kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita.
kweli.
Ile mechi Simba waliidharau. Mimi nakwambia. Lakini licha ya kuidharau, naamini soka la Tanzania watu waliona kwamba Simba kwa sababu inashiriki mashindano makubwa wakaipumzisha sana. Simba ilikaa almost 2 weeks, siku karibu 20 haijacheza.
Wiki mbili bila kucheza chochote.
Simba ilikuwa na game dhidi ya Yanga, mechi ambayo iliahirishwa unakumbuka, kabla hawajaenda kwa Kaizer Chiefs, mechi iliahirishwa ile utokea mzengo ule nini nini, lakini ilikuwa ni mechi nzuri, ingewaandaa pengine.
Ilipelekwa mbele.
Wakaja wakatakiwa wacheze na Coast, mechi kaja wakaahirisha. Mimi nishangaa kulikuwa kuna sababu ya kuahirisha ile mechi. Aya, Simba kaenda kule South Africa, kaenda karibu siku 4 kabla ya mechi. Alikuwa sahihi, lakini alikuwa hana match fitness. Yaani wachezaji wamekaa siku 20 hawajacheza, wanakula, wanaingia kwenye mazoezi, wanakula, wanaingia. Hakuna uwezo kupata hicho kitu. Wameingia kwenye ile mechi kule wamepigwa goli 4.
Ni kweli.
Goli 4.
Ndio kilichowaangusha.
Wanakuja kushtuka, he, huu mlima umekuwa mkubwa, wanakuja huku. Lakini uzuri wa Simba wanabaini makosa yao, wanajirekebisha. Umeona mechi ilivyokuwa na changamoto da.
Ni kweli.
Wanapiga goli 3. Kwa ni Simba ambayo mimi naona inakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa safari hii hawatadharau mechi. Hii ndo sehemu yao ya kwenda nusu fainali. Na moja kati ya advantage ni kuanzia Dar es Salaam. Wewe ndo unatakiwa uimalize mechi.
Sawa sawa.
Lazima uwe na wastani wa kila nafasi unayoipata ikupe goli. Kila unaposhambulia tengeneza shots on target zaidi ya moja. Umeona? At least dakika 40 za kwanza umepata. Wewe cha msingi ni kufunga, umzuie naye asipate goli. Ukienda ugenini unakuwa na mbinu chache tu za kuhakikisha unalinda zaidi, unatafuta goli kwa kuvizia. Same apply kwenye mechi yao Simba na Red Arrows. Walibadilika Simba, walicheza mechi ile kimkakati, wanaonyesha Simba ni wana uwezo. Kwa hiyo Simba sasa hivi ina uwezo mkubwa. Ikiwa ugenini inaweza haiwezi kuonyesha kwamba ipo ugenini, ina timu nzuri, inaweza kupata magoli ugenini. Nakumbuka msimu uliopita walishinda ugenini Mechi karibu mechi ngapi wamefunga goli hata msimu huu kwenye round, kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi wamefunga magoli ugenini. Kwa bado ni Simba ambayo ina uwezo wa kwenda nusu fainali, na ikienda nusu fainali naiona Simba inaenda fainali, kwa sababu wapinzani watakao kutana nao timu hizi za Libya, sioni timu ya kumsumbua Simba pale.
Nikushukuru sana Khalid.
Asante sana, asante sana. Kazi njema David.
Asante sana.
Shukrani sana.